Miongoni mwa watu ambao tulikuwa tuamini kabisa ukisema Clam Vevo anaiba views ama anaboost watazamaji wake, basi mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunapinga vikali sana maneno hayo hapo na kuamini kwamba mwana namba anazozipata ni stahiki yake. Lakini leo hii nakuwa nambari moja kubisha kwamba mwana anahusika sana na kwenye swala hilo hapo la kuboost views. Yaani mimi nimekuwa miongoni mwa watu ambao wanakubali na kusema Clam Vevo ni kweli anahusika na swala la kuboost views. So unataka uamini na unaamini kwa nini nimesema hivi? Basi sikiliza interview hii hapa ambapo alikuwa amefanya na Manara TV siku kama 10 zilizopita. Then alipoulizwa swala la kuboost views, sikiliza maneno ambayo aliyaongea, then nikirudi nitakwambia kwa nini nimesema mwana anahusika na uibaji wa views.
Kwa anapata views nyingi sana kwa siku, lakini hatujawahi kumuona trending na nini. Hizo issue nadhani ushasikia, sio kwangu na ku address.
Ni kweli mimi kazi yangu huwaga na boost viewers. Ya huwaga tuna boost viewers, tunajifungia kwenye makompyuta nikiwa na meneja wangu, tupo ndani na timu yangu tunatengeneza, tuna boost viewers. Kwa hiyo ni kama mchezo, na ndio maana unaona tunapata viewers tofauti na wananili watu wengine. Ehe. Kwa hiyo tuna boost, tukisikia rrr, tunapandisha.
Swala la wewe kutokuingia trending ni kama unasababishwa na nini?
Ya, swala la kuto kuingia trend, mimi nadhani ni YouTube. Unajua hata wakati inaanzishwa ilikuwa inaitwa YouTube Music. Kwa hiyo ikaja ikabadilishwa miaka ya karibuni hivi ndio ikaitwa YouTube kama YouTube. Lakini mwanzo ilikuwa inaitwa YouTube Music wakati kabisa YouTube inaanza. Sasa kuto kuingia trend, mimi naona ni kwamba watu wengi wa comedy, wa clip na nini ambao hawajajiunga na blog za kwa mfano Menta, Ngoma, si nini, kuingia trend inakuwaga ni kipengele. Kwa hiyo nadhani inaweza ikanipelekea
Clam Vevo kwenye maelezo yake, kama umemzingatia, alidai kwamba yeye haingii on trending ni kwa sababu tu YouTube before ilikuwa ni kwa ajili ya music. Yani ilikuwa imebase sana kwenye upande wa music na ilikuwa inaitwa YouTube Music. Yeah, nilivyosikiza kwa mara ya kwanza nikaona kweli ni fact na mimi nikaamini kweli mwana haibi views, ndio maana nikasema na mimi nilikuwa upande wa watu ambao wanaamini kwamba mwana haboost. Lakini nilipokuja kufuatilia siku chache baadaye nikarealize kwamba YouTube ilianza kama YouTube hivyo hivyo na lengo la YouTube kubwa ilikuwa ni kushare videos. Swala la YouTube Music, yani kuja kuitwa YouTube Music, ni kitu ambacho kimekuja 2014 na YouTube ukiangalia imeanzishwa 2005. So inavyoanzishwa 2005 ilianzishwa kama YouTube na walikuwa na share content za aina zote. Lakini baada ya kuona kwamba music ndio inafanya poa sana na platform hii hapo imekuwa ikitumika sana kwa ajili ya music, wakaona waje na kitu hicho hapo cha kuitwa YouTube Music mwaka 2015. So utaona range hapo ni kwamba yeye anadai YouTube ilianza kama YouTube Music na imebase sana kwenye mapande wa music, lakini kitu ambacho sio ukweli. Mwana kama alienda akatupeleka chaka hivi. Fact ni kwamba mwana amelocha YouTube Music imekuja juzi tu mwaka 2015. Yeye anasema YouTube ndio imebadilishwa jina na kuitwa YouTube juzi juzi tu, kitu ambacho sio. So mwana alijikanyaga kanyaga na hiyo sio fact. Kitu namba 2 ambacho kimenifanya pia niamini kwamba mwana huenda ana boost viewers wake ni mara baada ya mwana kuonekana numbers za subscribers haziendani na namba za viewers ambao anawapata. So nimeona kwa mfano alistiki sana kwenye 800,000, yani subscribers 800,000 wamekaa muda mrefu kuanzia kile kipindi cha Best Friend, na naweza nikasema kabla hata ya Best Friend alikuwa yupo ameshafikisha subscribers 800,000 kwenye mtandao wa YouTube, lakini mpaka saa hii bado yupo kwenye namba hiyo hapo. So utaona idadi ya views ambao wanawapata milioni 1, milioni 500,000, milioni 1.5 kwa Clam Vevo ni kitu cha kawaida sana. Lakini ninavyojua mimi, mtu mwenyewe anatoa series kama za kwake ambazo zinapendwa na zinakuwa na namba kubwa kama hiyo hapo, kupata subscribers ni rahisi. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye anaachia series, mtu akishaangalia kipande cha kwanza anakuwa na ile appetite ya kusubiria kwa hamu kipande ambacho kinafuatia. So utaenda utaangalia watu ambao wanakuwa wana subscribe sana ni wale ambao wanafuatiliaga series, lakini haijawa hivyo kwa Clam Vevo. Ni kwamba mwana yeye anaachia series, lakini namba ya subscribers imekuwa ni ndogo compare na namba za viewers ambao ako nao. So hii kitu na yenyewe ikanifanya niongeze idadi ya mashaka, yani mashaka yangu yakawa makubwa sana kwamba huenda ni kweli mwana ana boost namba za watazamaji wake kwenye mtandao wake huo hapo wa YouTube. Kitu kingine ni hicho hapo ambacho wamesema watu wengi wakina Steve Mweusi na wengine wengi ambao wanafanya kama yeye kwamba mwana hajawahi kaa on trending, licha ya kwamba kazi zake zinakuwa na watazamaji wengi sana kipindi kifupi, lakini hazijawahi kukaa kwenye namba za juu, yani hazijawahi kutoka kwenye zile vitu ambazo zinaangaliwa sana ama tunaita on Trending.
Kwanza mke wangu hafanyi kazi, vitu anafuatilia. Una nini?
Na moja ya sababu ambazo yeye alijitetea ambazo nakuja nimezicrash baadaye ni kwamba YouTube haipo kwa ajili ya kazi zingine, ipo kwa ajili ya kazi za music sana.
Usicheleweshe sana, bandike bandua, tupe bandika bandua. Mimi leo mimi nipe hapa 50,000.
Ndio maana ambao watu ambao wamejiunga na blog kama Zik, watu ambao wamejiunga na blog kama Meta, blog ambazo zinadili na music ndio huwa wanakaa sana on trending.
50,000. Mnipe 50,000 hapo vizuri.
Lakini nikaenda nikaangalia kuna kazi zingine ni za siasa tu, unakuta labda za bunge, kazi za yani kazi out of music, lakini zinakuwa zinakaa on trending. Ukienda pale on trending on all utakutana na kazi nyingi sana ambazo sio za music lakini zimekaa on trending, na kuna baadhi ya watu ambao wanafanya kama yeye, wakina Steve Mweusi na wengine wengi wanakaa kwenye nafasi hizo hapo, lakini yeye huji kukuta kazi yake hata moja, licha kwamba zinakuwa na watazamaji wengi sana. Unakuta kuna kazi zake zina viewers milioni 1 na zaidi, lakini hazipo kule. So hichi kitu nacho kikanitia mashaka sana kwamba huenda kweli mwana anahusishwa na swala hilo hapo la kuboost idadi ya watazamaji ama tunaita viewers. Kitu kingine lakini kimekuja kikanirudisha tena nyuma, nikaanza tena kuamini huenda mwana haibi views, ni pale ambapo naangalia kwenye social platforms zake zingine, nikiwa na maana ya Instagram pamoja na TikTok, kipindi ambapo anakuwa ana share cover ama ana share thumbnail ya kazi ambayo inafuata. Kwa mfano labda ni kipande cha 6 inabidi kitoke, akisema guys naachia kipande kijacho, lakini mpaka mfikishe comment 2000. Naonaga idadi ya watu ambao wanakuaga wana comment na kukubaliana na ambacho anakisema inakuwaga ni nyingi na ni kipindi kifupi. So hii hapa na yenyewe narudishaga nyuma tena na kuanza kuamini huenda mwana haibi viewers, yani idadi huenda anayoipata ni sahihi, lakini sielewi which is which. Bado mwana ananiweka dilema. Ukiangalia hata sababu hizo hapo, ukiangalia na fact hizo hapo, unaweza wewe ukaniambia pia kwenye comment kipi unahisi kinaweza ikawa ni sahihi, mwana anajihusisha na swala hilo hapo la uibaji wa views ama ahusiki nalo. So kwamba umesubscribe mwanangu, umetisha mno mno, kwamba bado unaweza ukafanya hivyo then ukawa umetisha sana. Mimi naitwa Macha Mbe Akili na hii hapa ni Bongo NM. Hala.